Na mtazamaji, tusalie hapo hapo Handeni ambapo mwanahabari wetu anatueleza ya kwamba mtoto mmoja aliyefahamika kwa jina la Sakia Salim ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Kivesa iliyopo halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga amefariki dunia baada ya kuzama kwenye dimbwi la maji yaliyotokana na mvua zilizonyesha wilayani humo. Kwa mara nyingine tena, Ernest Mbezi anaripoti.
Wakielezea tukio hilo, baadhi ya ndugu wa karibu pamoja na baba mzazi wa mwanafunzi huyo ambaye kwa sasa ni marehemu wamesema.
Huyo alitokea shamba, wazazi wake walibaki kule shamba, akamwambia tangulieni nyumbani. Basi walipokuwa wamefika hapo bondeni kwenye kisima, wakawa wananawa maji, mwenzie yuko juu, hatimaye akamwona anateleza na zama.
Mtoto anaposoma ni Kivesa Sekondari form 1 kamaliza tarehe 17 ilikuwa afungue shule aingie form 2.
Alikuwa na umri gani?
Umri wake ni miaka kama 15.
Kufuatia tukio hilo, diwani wa kata ya Chanika Abdalla Chihumpu akatoa rai kwa wazazi kuwa makini na watoto wao, hasa katika kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha wilayani hapa, huku akiungwa mkono na wananchi.
Kwa mvua zilivyonyesha pale palichimbika sana, pamekuwa na kina kirefu sana. Kwa ni eneo ambalo hata mtu mzima ambaye kuogelea hajui, kama angeteleza akatumbukia yeye, pengine hata yeye pia angeweza kufariki. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwamba tuwe makini sana kwenye kipindi hiki cha mvua, hasa kwenye yale maeneo ambayo tunakuta maji yametuama, tusipende kuyasogelea kwa urahisi.
Kwa kweli nawashauri wanawake wenzangu, msiache watoto. Mkiona mvua kama hizi, muwe na watoto karibu sana. Na hata huyu kaka alienda shambani na mkewe, ilitakiwa hata watoto watangulie mbele. Mvua kama hizi usikubali kuacha watoto wetu waoge, au na wewe mtatukuta nyumbani.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya Handeni Mashaka Mgeta amethibitisha kutokea kwa tukio hilo wakati alipotembelea familia iliyokumbwa na msiba huo, kama anavyoelezea.
Jambo naloweza kusema ni kwamba katika siku hizi mbili tatu kidogo imekuwa si nzuri sana kwa sisi wananchi wa Handeni, kwa sababu moja, tumempoteza binti yetu yule mkazi wa Kivesa pale katika halmashauri ya Handeni mji ambaye amepoteza maisha kwenye kidimbwi la maji.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Kutoka hapa katika mtaa wa Kivesa uliopo halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi wa Channel 10.